Mratibu msaidizi wa dawati la jinsia na watoto ambaye pia ni msemaji wa jeshi la magereza, Agosti 23, 2024 amefanya baraza la maafisa na askari wa gereza kuu Isanga kwa lengo la kutoa elimu kuhusu ukatili wa kijinsia. Na hapa anaanza kwa kueleza utofauti kati ya dawati la jinsia na mtandao wa wanawake.
Mtandao wa wanawake sasa huu ndio unaohusu wanawake peke yake, na unawahusu wanawake peke yake ni kwa sababu tunafahamu wengi kwamba kipindi cha nyuma wanawake wamekuwa ni watu ambao wameachwa sana. Kweli si kweli? Wanawake wamekuwa wameachwa sana, wanawake wamekuwa hawana mahali pa kusemea. Tena ukikutana na sehemu ambayo ndio kuna mfumo dume, unaweza ukakuta mwanamke huwezi hata kujitetea kwa chochote. Kwa hiyo baadaye ndio ukaundwa huu mtandao wa wanawake kwa ajili ya kuwasaidia hawa wanawake kujitambua, kujitathmini pamoja na kuona namna gani ya kuweza kujiheshimu. Kwa hiyo mtandao wa wanawake wenyewe unahusiana na wanawake peke yake. Na mwaka huu tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Kamishna Jenerali kwamba tunaenda kufanya mkutano mkuu wa kwanza wa mtandao wa wanawake ambao utafanyika hapa Dodoma. Tarehe rasmi hatujaijua sana kwa sababu hizi tarehe nyingi huwa zinategemea nafasi ya mgeni rasmi. Lakini kama Mungu atajalia, tunatamani ifanyike tarehe 2 ya mwezi wa 9. Tutakuwa na siku 5 za kuweza kuzungumza pamoja, kujifunza pamoja, ili kwamba tunapotoka hapo basi vile vidole tunavyonyoshewa kama wanawake vipungue. Najua kuisha kabisa sio rahisi, lakini vipungue. Mwaka huu vitapungua, tukikutana mwakani vitapungua, baada ya hapo vitafanya nini? Vitakwisha kabisa, kwa sababu kila mmoja atakuwa anajitambua. Tuangalie sisi ambao bado hatujafunga ndoa, tuhakikishe kwamba tunafunga ndoa na wale wanawake tunaokuwa tumewachagua. Hivi kuna kutazamiana ndani ya miaka 5, 6, 10. Maana kama unamtazama mwanamke ni pale ambapo basi hata hamjafikia hatua ya kusema kwamba mnataka kuzaa na kupata watoto. Hujui lini Mungu atakuchukua. Hujui lini Mungu atamchukua yule mwanamke. Hamjafunga ndoa. Kuna haki nyingine za msingi utazikosa wewe mwanaume au atazikosa yule mwanamke. Tayari tumeshaambiwa huo ni nini? Ni ukatili. Ameliongelea vizuri mwanasheria. Kwa hiyo kama kuna watu ambao bado wanatazamiana, hebu rekebisheni. Katengenezeni hizo ndoa zenu, wekeni vyeti kwenye majalada mafaili yenu, ili kwamba linapotokea lolote yule mwenzako usimwache katika hali ya ukatili wa kisaikolojia, ukatili wa kiuchumi. Ana watoto lakini ndo hatambuliki na serikali. Kwa hiyo hilo jambo tuliache kabisa. Vile vile tulipende jeshi letu. Tujue kwamba chochote tunachokifanya kinalidhalilisha jeshi. Vile vile tushirikiane, kwa sababu kwenye kushirikiana pia kuna kusaidiana. Mimi baada ya kusema hayo niwashukuru sana.
Huyu ni katibu wa dawati la jinsia na watoto jeshi la magereza, Mkaguzi Scholastica Ndunguru. Anaeleza maana ya ukatili wa kijinsia.
Ukatili wa kijinsia tunaambiwa ni kitendo chochote anachofanyiwa mtu au watu kinachoweza kusababisha madhara ya mwili, kingono, kiuchumi, kiakili na kisaikolojia. Sasa hivi dunia inapoenda, inaenda hivi tunaenda, inaenda hivi tunaenda, lakini tunapoona kuna mabadiliko kama sasa ya masuala ya kimtandao, dawati la jinsia linaingia pale kwa ajili ya kurekebisha hayo, lakini ya kuendana na nyakati zilizopo. Tulichokuwa tunakizungumzia miaka 50 iliyopita sicho tunachokizungumzia sawa sawa. Sawa? Kwa sasa kutakuwa na aina za ukatili wa kijinsia ambazo kuna ule kiuchumi, kimwili, kisaikolojia pamoja na kingono. Sasa ukatili wa kiuchumi sasa, huu ni ukatili ambao mtu anakatazwa kufanya kazi halali za kujipatia uchumi, ambapo askari wa kiume ndicho wanachokifanya kwa wake zao. Mwanamke amekaa tu nyumbani, anahitaji angalau hata akange miogo, akange nini. Unataka kujiona wewe yani mke wako hawezi kufanya ile kazi ya kujipatia, lakini yeye ndani ya moyo wake anajisikia kufanya kile kitu, ili ile inasaidia kukusaidia wewe kukuza uchumi wa kaya, uchumi wa kifamilia. Lakini unapomkatalia kufanya ile shughuli, maana yake ni kufanya kazi halali za kipato, lakini unamkatalia. Ule ni ukatili wa nini? Ukatili wa nini? Mwarusu, sawa. Lakini kuna kunyimwa haki ya kumiliki mali, kuna kunyang'anywa mali, utumikishaji ajira hatarishi, kutelekeza familia. Kama kuna mtu anafanya hivyo abadilike.
Kutelekeza familia, ule ni ukatili. Lakini jukumu la kupambana na ukatili wa kijinsia ni la nani? Ni la jeshi na idara zote za serikali na jumuiya ya maafisa na askari pamoja na watumishi raia. Miongozo imetuonyesha changamoto na fursa za kukuza na kuongeza usawa wa kijinsia. Kwa hiyo mimi na wewe wote tuna jukumu la kupambana na nini? Na ukatili. Narudia tu, twende pamoja. Jukumu la kupambana na ukatili na mimi na wewe. Jukumu la kupambana ni la mimi na wewe. Yes. Tusiache dawati peke yake, tusiache jeshi la polisi peke yake. Ni la sisi sote katika jamii kupambana na masuala kama hayo. Usimzibe mtoto mdomo, mwache mtoto ongee. Kuanzia leo tubadilike. Mtoto anarudi, wewe umesharudi pale nyumbani, mtoto anakushikilia, baba, baba, acha usumbufu. Mama, mama, wewe mtoto utakuwa unaongea sana wewe. Mtoto anakosa confidence, hawezi kusema matukio yanampata akiwa shuleni. Na shuleni kule ndio matukio yanapoongoza kufanyika. Anataka akwambie baba kuna hiki, mama kuna hiki, unamkataza kwa sababu ya stress ulizotoka nazo wapi? Kazini. Acha stress zilizotoka kazini, kuna sehemu ya kuziacha. Ukishatoka kwenye geti letu ziache. Nenda nyumbani na furaha kwa ajili ya kuwalinda watoto wetu. Jamani, naeleweka? Lakini kama tunawaacha, hawawezi kukaa peke yao, hawawezi kusimama peke yao. Wanaanza kuwa na tabia chafu. Lakini dawati la jinsia katika vyuo vya elimu ya juu, tuna watoto wetu wakirudi nyumbani waambieni kule kuna madawati na jeshi la magereza limeshiriki kutengeneza miundo ile ya elimu ya juu. Mmenielewa ndugu zangu? Kwa hiyo tuwaambie sehemu zote serikali iko salama.
Mkaguzi wa magereza Daudi Mayala ni mwanasheria na mtendaji wa dawati la jinsia na watoto jeshi la magereza. Anatoa ufafanuzi kuhusu sheria ya ndoa hapa nchini.
Sheria ya ndoa imetoa vigezo vya mtu ambaye anaweza kafunga ndoa. Mtu ambaye anaweza kafunga ndoa ni lazima awe ni mwanamke na mwanaume. Wakifunga ndoa wanaume, kwa sheria zetu za Tanzania, wanaume kwa wanaume, hiyo sio ndoa halali kwenye macho ya sheria. Wanawake kwa wanawake, hiyo sio ndoa halali. Na ndoa hiyo inapofungwa, hao watu ni lazima wawe wametimiza miaka 18, wawe watu wazima. Tumeelewana? Kwa mwanamke anaweza akaolewa, binti, nazungumza binti, anaweza akaolewa kwa miaka 15, lakini lazima kuwe na ridhaa ya wazazi. Tena wazazi wanatajwa na sheria ridhaa ya baba. Tumeelewana? Ridhaa ya baba, lakini baba kama hayupo itapatikana ridhaa ya nani? Ya mama. Tumeelewana jamani? Lakini kwa miaka 14 mahakama inaweza ikaridhia ndoa hiyo kufungwa endapo kutaonekana kuna sababu za msingi ndoa hiyo kufanya nini? Kufungwa. Hayo ndio mazingira ambayo ndoa inaweza ikafungwa. Sasa kwenye ndoa kuna vitu gani? Kuna vitu vinaitwa matunda ya ndoa. Tumeelewana? Miongoni mwa matunda ya ndoa ni kufanya tendo la ndoa. Tendo la ndoa ndio kitu pekee kwenye ndoa. Tunaelewana jamani? Na kimsingi sheria ya ndoa imetoa utaratibu. Imetoa taratibu kama haki ya msingi ya ndoa, ambalo ni jambo la kufanya tendo la ndoa. Na tendo hili lisiwe mwanaume au mwanamke asipewe kwa masharti. Tumeelewa jamani? Sio umefika nyumbani unahitaji kupata ile tendo la ndoa kwa mke wako, anaanza kukupa masharti. Hiyo hairuhusiwi jamani. Tunaelewana jamani? Tunaelewana jamani? Tendo la ndoa lifanyike kwa utaratibu kulingana na maadili yetu. Tunaelewana? Tendo la ndoa nalolizungumza ni tendo rasmi ambalo Mungu ameliweka la kufanya sawa sawa na maumbile yetu, sio kinyume na maumbile. Ukifanya kinyume cha maumbile, hilo ni kosa kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Linaitwa kulawiti. Tunaelewana jamani? Wosia una sifa zake. Kwa kutambua kwamba wosia ni siri, kwa sababu wosia ni lazima uwe siri, kwa sababu huwezi ukaandika leo wosia alafu yule mrithi ambaye umemwandika anakuwa anatambua. Hilo ni kosa. Na zimetokea Scenario nyingi sana, watu wameandika usia, mmoja akachungulia akaona mimi nimewekewa mali pale, baba kaniachia nyumba, kaniachia gari, kaniachia nini. Baada ya kuona vile, kaona baba yake anachelewa kufa, akamuua. Kwa hiyo hayo ndio madhara ya kuweka wazi wosia. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo wosia ni lazima uwe ni siri. Na baada ya kuandika ule wosia, ni mahali gani unaweza ukaenda kuuweka? Wosia unahifadhiwa benki, unaweza ukaupeleka benki ukahifadhi. Wosia unaweza ukauhifadhi kwa wakili. Tunaelewana jamani? Unaweza ukapeleka kwa wakili ukaenda kuhifadhi ule wosia. Wosia unaweza ukauhifadhi kwa viongozi wa dini. Tunaelewana jamani? Kiongozi wa dini unaweza ukampelekea ule wosia akauhifadhi. Wosia unaweza ukaupeleka kwa watu mashuhuri wanaoaminika katika jamii, ambao unaamini kabisa yule mtu nikimpa huo wosia hawezi kufanya nini? Kuutoa kabla sijafariki. Tunaelewana? Basi ni watu gani wanaweza kunufaika sasa? Wale wanufaika, warithi, tuzungumze wale warithi. Mrithi ni pamoja na mke, mume, watoto, tunaelewana, wazazi, lakini pia kuna wategemezi. Wale wote ni warithi, wanaitwa warithi kwenye wosia. Na unapoandika wosia, unapoamua sasa kumnyima huyu mrithi ambao nimewataja hapa, kwamba huyu labda huyu mwanangu anaitwa John asinufaike na jambo lolote au mali yangu yoyote, ni lazima utoe sababu. Ni lazima utoe sababu kwa nini huyu asinufaike na mali zangu. Kwa mfano, labda hanitendei mema kwenye maisha yangu, kipindi changu cha uzima wangu, hana msaada wote kwangu, huyu hawezi kunufaika na nini? Na mali zangu pindi nitakapo kufa. Ukali, treatment zile mbaya kwa mzazi, unaweza usinufaike na hiyo mirathi.
Kwa upande wake, mkaguzi wa magereza Jacqueline Banzi anaona hofu ya Mungu ndio suluhisho kuondokana na vitendo vya ukatili, na hapa anaeleza.
Tukiwa na hofu ya Mungu, sidhani kama haya mambo yatatokea. Kila mtu kwa imani yake, kwa dini yake, amuombe Mungu, uwe na hofu ya Mungu. Najua kuna wengine tunaenda kanisani, tunaenda msikitini, lakini tunaenda lakini hatuna ile hofu, hatuna uoga, hatumuogopi Mungu. Ndio maana tunakuja kufanya matendo haya ambayo sio sawa. Leo wakati nakuja nimesikiza kwenye habari mwanaume amemtoboa macho ex wa, yani mke wake yani ameachana na mke wake alafu amemtoboa macho. Kwamba ushamuona mwanamke akufai, umemwacha, mmeachana. Lakini akamuita akamwambia njoo sasa uchukue vitu vyako, mimi na wewe basi nataka nikuandikie talaka, njoo uchukue vitu vyako. Mwanamke anarudi kuja kuchukua vitu vyake, kamkamata, kamtoboa macho. Ubinadamu umetuisha kabisa. Hatuna ubinadamu. Mtu uogopi kabisa ninachomfanyia hiki, nikifanyiwa mimi. Jamani, tuwe na hofu ya Mungu. Matendo ya ukatili tunawafanyia watoto wetu. Unajua kabisa huyu ni mtoto, unamlawiti, unambaka mtoto, na wewe ni mzazi, una watoto, una familia, una ndugu zako. Isipokukuta wewe itamkuta mwingine. Kikubwa jamani, mimi ninachosisitiza tuwe na hofu ya Mungu. Au sio jamani? Hilo ni kubwa, hilo ndio linatupelekea mambo yote. Mke wako unalala naye nyumbani, unampiga, alafu usiku unataka ulale naye tena. Kweli inawezekana? Uko naye, umemuoa kwa kumpenda, maana siku hizi hatuchaguliwi. Unachagua bwana, mimi style hii ndo naitaka, mimi namtaka mrefu nini nini, namtaka mwanamke wangu awe mweupe awe na nini, sawa. Unakuwa naye mke wako, lakini unampiga ni nini? Ile uoga, yani kwamba sasa huyu ndio niko naye, naye usiku anaweza akakukaba akakufanyaje? Jamani, tuwe na hofu ya Mungu. Mimi ni
Mkaguzi msaidizi wa magereza Jackson Tila anatoa rai kwa jamii kushirikishana mambo yanayowakabili, kwani inasaidia kuepukana na sonona inayoweza kupelekea kujifanyia ukatili.
Nadhani tufikie hatua sasa ya kutoa madukuduku yetu, au kama una shida ambayo inakusumbua, utafute mtu ambaye unaweza kukaa naye karibu, Kwa ajili ya kushirikiana naye matatizo yako. Matatizo, watu wengi wanakuwa na matatizo lakini wanakaa nayo ndani. Kwa upande wa wanawake, asilimia kubwa wao wakiwa na matatizo wanakaa sehemu wanalia, yanaisha. Na hii kwa upande wa sisi wanaume, ukiwa na matatizo unakaa ndani mwenyewe, hauna wa kumwambia. Ile ni mbaya ambayo inakupelekea sasa hatua unaweza ukachukua maamuzi magumu. Watangulizi wangu wameongea mengi upande wa mratibu pamoja na mtendaji. Wamegusia mengi katika swala pia la imani la kumshirikisha Mungu, lakini mimi nitaka kukazia sana katika sehemu ya kuongea matatizo yako na mtu ambaye unamwamini. Si kila mtu unaweza ukampa siri zako au matatizo yako akaenda kuyatoa sehemu nyingine. Lakini vizuri sana kama una shida ambayo inakusumbua, tafuta mtu ambaye unaweza kukaa naye na kumuelezea. Anaweza akakupa ahueni kwa kukushauri kitu, ukajikuta yale maamuzi magumu huendi kuyafanya tena. Kuwashirikisha wachungaji, kuwashirikisha mashehe, viongozi wa dini, naye inasaidia kwa sababu anaweza kukupa mwongozo wa kidini, ukiachilia mbali mambo yetu ya kawaida. Lakini kuna swala la dini. Akikupa mwongozo wa kidini unaweza kukuongoza wewe ukajikuta, kumbe nikitaka kufanya jambo hili nitakuwa naingia kwenye matatizo au nitakuwa naenda kutenda dhambi. Kwa hiyo unajikuta sasa unaona, hebu ngoja niachane na haya, niendelee kufanya masuala ambayo Mungu anayakubali katika jamii yetu.
Hawa ni baadhi ya askari waliopata elimu ya ukatili wa kijinsia. Wanaeleza jinsi walivyoipokea elimu hiyo.
Leo tulikuwa na wageni kutoka makao makuu kwa ajili ya mafunzo ya dawati la jinsia kwa askari wa kituo chetu hapa. Lakini tunashukuru elimu tumeipokea vizuri, tumesikiliza mambo mengi mazuri, tutayafanyia kazi. Pia tunamshukuru Kamishna Jenerali wa Magereza kwa kuweza kutoa kibali hichi kwa ajili ya kuwaruhusu maafisa na askari wa dawati la jinsia waliokuja kutoa elimu hapa. Tunashukuru sana, lakini tunaomba hii elimu iwe endelevu, isiwe hapa tu, iweze kutolewa hata mikoani huko, ili na wenzetu wengine waweze kupata hii elimu.
Kwa kweli tunashukuru uongozi wa dawati kufika hapa katika kituo chetu cha gereza Isanga, kwa sababu umetufunza mengi ambayo tulikuwa hatuyajui kutokana na dawati la jinsia, lakini leo tumeweza kuyajua na tunahakikisha kwa wale ambao tumeyasikia tutafanyia kazi na pia kuwafunza wale wengine ambao hawajui haya ambao tumeyapata leo hii kutoka katika uongozi wa dawati la jinsia. Tunashukuru sana, tunatamani siku nyingine uongozi huu uweze kufika tena hapa kutupatia elimu zaidi na zaidi.
Isanga. Kwa ujumla tunashukuru elimu tulipata leo. Ni elimu nzuri, imetukumbusha lakini pia imetuelimisha kwa upande wa askari jinsi ya kuishi, maadili yetu ya kazi, lakini pia elimu hii tuitumie vizuri kazini pamoja na nyumbani.
Dawati la Jinsia na Watoto Jeshi la Magereza limekuwa msaada kwa watu mbalimbali kupitia elimu na ushauri linaotoa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kuletea matangazo haya, mimi ni Geoffrey Donatus Jaka. Msimamizi wa matangazo ni kamishna msaidizi mwandamizi wa magereza Elizabeth George Mbezi. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.